Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV.
Msichezi na funga. Umejiadhibu na njaa muda mrefu, alafu nakuja kuharibu saumu yako mwisho. Kwa hivyo Waislamu, huu ni mwezi wa toba kama unavyouita. Hatujapanga barnamiji nzuri. Nilipendelea tangu kesho wa ndugu zetu wanafunzi wao huwa wana kumbukumbu ya mawaidha tunayoyatoa katika baada ya swala mafupi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu, kabla sijakutoleeni mawaidha mafupi, masikitiko yangu makubwa ni kuona baadhi ya mama wa Kiislamu na baadhi ya vijana wa Kiislamu wanafadhilisha biashara kuliko swala. Tunaswali wenyewe wako wanatereka ndizi na chapati na jelebi. Samanini mtu akitereka hata kutereka ndizi amtume mtumishi wake asiyokuwa Muislamu. Ni laana kubwa. Watu waswali, wewe Muislamu hauswali. Dunia Waislamu tutaiacha. Mwenyezi Mungu anasema, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, enyi waja wangu mliochupa mipaka katika kufanya madhambi, msikati rehma tamaa katika rehma zangu, mimi navuta madhambi yote mja ateyatende. Palikuwa kijana umoja, ndugu Islam, kazi yake binadamu akipotea ni mbaya kuliko mnyama. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, tumeuandalia moto wa jahannama wengi sana katika majini na binadamu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana roho hawafahamu kwa roho zao. Walahum ayunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hawaoni kwa macho yao. Allahu akbar. Walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio hawasikii kwayo. We mtume wa Mungu, kwa maasi mtu aliyafanya alipoteza subira. Nimekuteleteni kisa leo, nimepokea suala la Waislamu na Mungu amenighafilisha muda mrefu silisemagi. Waislamu wengi wana mambo ya ada. Uislamu ulivuta ada zote za jahilia. Nasema kwa kinaya, kuna watoto wadogo wadogo wanifahamu tu watu wakubwa, hatuwafukuzi waswali tarawih. Waswahili Buyenzi wanaitakidi kwamba ikiwa mume atakufa, baada ya kufa ikawa mitraiti yake iko charge, wamlete mke wake inna lillah, mke wake mzima, alafu amfyatulie risasi hata pita anapona. Kama mtu mkubwa wa kuelewa ataniuliza baadaye. Wanasema hivi, inna lillah, eti pako mtu mmoja alikuwa amesharge, wakamuita mke wake mzima, akamfyatulia risasi pa, wakaenda kumzika yule mama akapata mimba. Hasha lillah, hadhihi buhtanun adhim, huu ni uongo mkubwa. Enzi ya Mtume kwa kijana mmoja kazi yake kuuza sanda. Ona binadamu, sanda anaziuzaje? Anaziwa kwa naosha maiti.
Wakenda kuzika leo na yuko makaburini, akosi kilioni. Wakishazika anakuja kesho, anafukua ile kaburi, anamvua maiti ile sanda, si mpya, anamweka mle, anamfukia bila sanda, anaenda kuuza. Huyo kijana akafanya hivyo miaka 7, ana kazi ya haramu kama hii. Mwaka wa 7 Mungu akaona huyu mja wangu atakuja kufa hivi. Kwambia Waswahili, kamba ilikata jiwe kwa mazoea. Akaja siku moja wamesika leo, akaja wamemzika binti. Walipomzika binti akaja akamfukua, akaona ni binti, kumuona uchi akavutiwa, Sheikh akamsharje. Inna lillah. Ndugu Islam, ni vichekesho. Ye kumaliza tu, ona rehma ya Mungu. Unavua kisuruali na kichupi. Tena wengine mwezi wa Ramadhani, faliyadhu billah, anaenda anazini mpaka anatafuta maziwa, roho imemkauka, analewa kwa subhanallah, kwa haramu. Mwezi wa toba tumefuturu, tufuturu yote, futuru yote ya halali, sio ya haramu. Akasema, we kijana ule maiti, mimi nimezikwa nina udhu, unakuja kuninajisi nibaki na janaba? Akasema, wallahi nimefanya madhambi, lakini leo nimeruka mipaka. Akafanyaje ndugu zangu Waislamu? Akaenda kwa Mtume analia, nini, nimefanya dhambi kubwa sana. Mtume akamwambia, dhambi yako ni kubwa kuliko ardhi na mbingu. Aseme ni kubwa kuliko ardhi na mbingu. Akamwambia, dhambi yako ni kubwa kuliko Mwenyezi Mungu. Akasema hapana. Mtume akamwambia, basi inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, niambie. Akamweleza hili jambo Mtume wa Mungu, mtume toka toka, mzima anamfokea mtu, ona mtume wa Mungu. Binadamu akipotea ni zaidi kuliko mnyama. Mwe mnaonaje? Nimepata habari kwamba juzi palikuwa harusi, mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzake, mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzake. Hawa sio wasenge. Mbuzi tangu Mungu aiumbe haijamwingilia mke wake fasi ya haja kubwa. Mbuzi, uongo kweli? Kuku haijampanda mke wake fasi ya haja kubwa. Binadamu anampanda mke wake au mbuzi. Nitakuja kuelezeni, mkumbushe kabla Ramadhani haijaisha, nikuelezeni hukumu ya mtu aliyemzini mbuzi, hukumu yake katika dini, au mnyama. Basi ule kijana akaenda analia, ya Allah, naangamia, halaktu. Mtume akaletewa wahi na Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, wewe hawezi kuhesabu waja wangu, mrudishe, mwambie afanye taubatan nasuha, mtamsamehe. Ule kijana akafanya taubatan nasuha, toba ya ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullah.